Mambo vipi msela wangu, asante sana ndugu watazamaji wa B Imamba TV, ni ite mkali wako Msate Ke Mchida. Baadhi wengi wanapenda kuniita Vasco Timaida kama jina la utani, kwa ukiniita hivyo utakuwa haujakosea. Hebu na leo nimetoka kwenye zile anga zangu na moja kwa moja nimejikita kwenye msitu wa Amazon. Hapa nimekutana na mnyama huyo hapa almaarufu kama Kilozo. Kilozo, tukienda kwenye lugha yetu kule anaitwa Elocho, au sio bro?
Ndio hivyo bro.
Unyama.
Unyama bro.
Nimekuona kwenye mazingira ya location hapa.
Nipo location, tunakuja kuandaa kitu, unajua sisi hatuwezi tuka survive ama kuendelea kuwa kama ulivyoweza kunitaja pasina kufanya kazi.
Yeah, okay.
Kwa tunafanya kazi ili jina liendelee kubaki pale pale.
Iendelee kubaki pale pale yani.
Yeah.
Ina maana uko kwenye kazi sasa hivi.
Nipo kwenye kazi, afu kazi kubwa sana ambayo ninaandaa.
Yeah. Katika mazingira hapa nimeona kina Nyani Dume almaarufu kama nani tena hapa kidogo jina lake limepotea. Nimeona kina Eli, nimeona kina Mariam. Nafikiri kwamba nikiona watu wao waga naona kitu kizuri kabisa. Je, mpo nao pamoja kwenye kitu hicho ambacho mnachoandaa?
Yeah. Tupo pamoja.
Mpo pamoja. Yeah, okay, tuzungumzie kuhusiana na kazi yako ya Profesa Makuga. Ni kazi ambayo naona kama imetrend mtandaoni sana na ni kazi ambayo baadhi ya wengi wameipenda sana. Before kutuambia nini kuhusiana na kazi hii?
Kazi ile kubwa sana. Afu ninaipatia respect sana maana nimefikiria tofauti kidogo na mazingira yake na muonekano wake na ilivyoweza kufanyika kazi, yani ilienda tofauti sana. Yani nilionyesha tofauti kidogo. Yeah.
Ina maana hii kazi ya Profesa Makuga imeenda tofauti sana na kazi zingine ambazo unazifanya.
Yeah. Ukiangalia mazingira na ukiangalia pia lugha.
Okay.
Do you understand? Hilo jina la Elocho. Watu wengi wananijua kwa tunaigiza Kibembe, lakini kwenye Profesa Makuga nilijaribu kubadilika, tuka perform kwenye Kiswahili.
Yeah, okay.
After kila kitu kilikuwa kimepangiliwa mle ndani.
Yeah, okay.
Na hisi mazingira kwa take ambazo ziliweza kuchukuliwa kweli nampatia big up sana. Shout up. Nani cameraman Donat Kiambala. Donat Kiambala.
Ina maana amekufanyia kitu ambacho ni kizuri sana.
Shout up. Yeah, amefanya kitu kikubwa sana mle ndani. Yaani pongezi ziende kwake tu Donat Kiambala.
Okay. Na kuhusiana na kazi yako Profesa Makuga, wewe kama Kilozo almaarufu kama Elocho, nafikiri kwamba ni jina hile ile moja. Je, mashabiki wako ama jamii hapa kwetu Camp Nyarugusu imepokeaje movie hiyo?
Mwanangu, komenti zao zilikuwa kwamba ni tofauti kama ninavyoweza kuongea kwa muda huu.
Yeah, okay.
Yaani kila mtu alivyokuwa akiweza kuitizama na anavyoweza kunizoea mimi bro.
Okay.
Yaani alikuwa anasema hakika umefanya kitu tofauti ambacho hakijazoeleka kwenye macho ya watu.
Yeah,
Kwa umebadilika. Kwa kitu kikubwa walichokuwa wanaongea tu walikipokea kwa moyo mmoja na walikipenda sana, wakasema eti fanya vitu vingine ambavyo vipo kama hivi hivi, uendelee kubadilika siku baada ya siku.
Yeah, okay.
Sasa mtu anapoweza kupatia comment kama hiyo, yani ameweza ku shut up kazi yako.
Kazi yako.
Yeah.
Na jinsi unavyoona wanavyozungumza kwamba uendelee kufanya kitu ambacho kina utofauti na hichi ambacho umekifanya Profesa Makuga. Je, unaamini kwamba katika kazi yako unaweza kufanya kitu ambacho kinaweza kwenda tofauti na Profesa Makuga?
Bro, mimi sijifichi, yani kuna vitu ambavyo waga ninaviota ama vipo ndani ya mwili wangu ama vipo ndani yangu.
Yeah, okay.
Niseme kiufupi, kwanza hichi ni kipaji changu.
Yeah, okay.
Kwa chochote kile kinawezekana mimi kufanya vitu vikubwa. Mimi waga mimi napenda sana kubadilika bro.
Yeah.
Ukiangalia kazi zangu zile za zamani na hizi na zile Apito, nini kazi zingine tofauti tofauti, yani utakuta kuna utofauti tofauti humo zaidi wa kuigiza pamoja hata wa ikiwa story yangu mimi ambayo nimeweza kuiandaa.
Yeah, okay. Okay. Yeah, okay.
Lazima utaona kuna utofauti.
Yeah.
Kwenye Apito, ukiangalia movie ya Apito, maana ile ni story yangu ambayo nimeweza kuiandaa, ipo tofauti na Profesa Makuga.
Okay. Yeah, okay.
Ipo tofauti kabisa, tofauti sana.
Yeah.
Yeah.
Na vipi kuhusiana na maneno ambayo baadhi ya watu kama nilivyokuwa shortcut walivyo nilisikia sikia kwa mbali watu wanazungumza kwamba Profesa Makuga ni movie ambayo imekuwa juu yako sana, wakiwa na fununu za kusema kwamba huenda labda historia hiyo kuiandaa wewe. Je, unaweza kuwaambia nini wewe kama wewe?
Mwanangu, yani wakitaka hata uthibitisho, maana nikiweza kuandaa kazi yangu waga naiandaa na contact zote naweza nikasema program zote waga nakuwa naziweka kwenye kompyuta.
Yeah. Yeah, okay.
Okay, nazihamisha kwenye kompyuta, pia zingine naziweka data zote naziingiza kwenye simu ko wakihitaji ushahidi lazima niweze kuwapatia ushahidi.
Yeah, okay.
Yeah, ile ni kazi yangu ambayo bro, sikuandaa kitu kama kile. Kwanza nilivyoweza kuandaa movie ile, sio yani naweza nikakuhadisia ukashindwa kuelewa, hivyo hivyo ndivyo ilivyokuja Profesa Makuga.
Yeah, okay.
Sasa ndio hivyo hivyo ilivyotokea, maana ndio hivyo tu.
Profesa Makuga.
Yeah, yani ile movie nilikuwa nimeandaa story nyingine tofauti Ile Profesa Makuga sijaweza kuiandaa. Sasa niliyekuwa ninamwandaa kama director ambaye atakayeweza kushuti akaingia kwenye changamoto. Tunajua tena kuna baadhi ya story ambazo zinahitaji huyu director ambaye yupo mbunifu au yupo experience kwa kitu hichi. Kuna mtu anaweza akashuti love story ambayo yani yupo special sana au technique wa kuweza kushuti love story, lakini tukimleta kwenye ngumi hawezi.
Hawezi, yeah.
Yeah, ndio hivyo. Yani director ambaye nilikuwa nimemwandaa kwenye hiyo story ambayo nilikuwa nimeiandaa alipata changamoto, ikabidi mimi niingie sasa kwenye changamoto, ndio changamoto ikaniletea hiyo movie ya Profesa Makuga ambayo ndani yake mna changamoto changamoto.
Yeah, okay.
Yeah.
Ina maana story hiyo ni story ambayo ulibadilisha baada ya story nyingine kupata changamoto ya shooter.
Yeah.
Director yani.
Yeah, yaani unajua ulichokuwa unakitegemea kwa 100% unakuta kule imebana. Yaani unaingia kwenye changamoto, njia nitaipata wapi na ya kesho kutwa ndo tunaingia location.
Yeah, okay.
Watu waingie location na kila mtu amelala na ratiba kuingia location. Tunaenda na story gani wakati shooter amepata matatizo? Acha nianze kuwasiliana sasa na Donat Kiambala. Yule shut up sana, tena nikupatie tena the secondly shut up sana.
Mzee Kipara.
Mzee Kipara. Ndo tukakutana na Donat Kiambala, nikaweza kumwambia, akasema basi tunga story. Nikamwambia story hii ambayo nilikuwa nimeandaa ipo kinamna hii, sio vile ambavyo umeweza kunizoea kwenye Apito.
Yeah, okay.
Yani ipo kinamna hii. Sasa nilivyoona amezingua, acha niandae story nyingine. Hiyo story nyingine ndani yake ndio kulikuwa changamoto za ukimbizi.
Yeah, okay.
Humo kwenye Profesa Makuga kuna changamoto. Zile changamoto za ukimbizi nilianza kuzipata kwanza wakati niliweza kukosa kameramani wa kuweza kunishuti hiyo story ambayo nilikuwa nimeandaa. Hiyo changamoto ndio ikaweza kunifanyia nipate idea nyingine ya kuweza kutunga changamoto nyingine ya ukimbizi.
Ya ukimbizi.
Yeah.
Kwa sababu movie ile nilivyoangalia ni movie ambayo imechangana na baadhi ya vitu vingi sana. Hivi nahitaji uniambie kutokana na yale ambayo niliona kuhusiana na ukimbizi na casting zingine ambazo nimeona mle ambapo tofauti kabisa na kitu ambacho nilikuwa naamini kwamba kinaweza kukuja. Na vipi unaweza kutuambia ili kuweka changamoto za ukimbizi ni kitu gani ambacho wewe kama wewe ulichokifikiria na ulipata idea gani?
Changamoto kwanza ndio maana nilikwambia yani chimbuko la Profesa Makuga ni changamoto ambayo nimeweza kuipata kutokana na changamoto nyingine ambayo nilikuwa nimeandaa movie afu ikaenda kufeli kwa cameraman.
Yeah, okay.
Sasa niliona changamoto ni neno moja. Acha nichukue idea ya changamoto niweze kuingiza kwenye changamoto sasa movie iweze kueleweka. Sasa ndio nikaweza kuchukua kwa sababu mimi naishi mazingira hayo hayo, nikaweza kuingiza kwenye changamoto hiyo ya ukimbizi kwa sababu najua changamoto za ukimbizi zikoje.
Zikoje?
Yeah, kwa nikataka kuweza kuelimisha watu kupitia changamoto zile ambazo wakimbizi wanaweza kuzipata. Tofauti kwanza na zile changamoto ambazo nimeweza kupata kwa cameraman.
Cameraman.
Yeah, nikataka kupata hiyo ideas nikaingiza kwenye changamoto za ukimbizi.
Yeah. Na watu wameionaje watu kama wakimbizi?
Watu wameipokea sana, eti sisi baba toka tulivyozaliwa hatujawahi kula chakula kama
Na vipi kuhusiana na hichi kitu, maana kuna idea ukimbizi, nimeona vitu viwili japokuwa title ndio tofauti. Ya Profesa Makuga imekuja tofauti na title ya Jackson ya Mkimbizi. Je, hakuna comment yote ambayo umeshaipata kuhusiana na movie hizi mbili? Kwa sababu nafikiri yako imetangulia na ya Jackson yake ya Mkimbizi. Je, hujapata comment yote ya mtu kukuambia kuhusiana na changamoto ya hizi movie mbili zilivyokutana kwa wakati mmoja?
Yaani hiyo ilikuwa ni kama ibada. Kwa sababu popote mtandaoni, yani sehemu zote zile ambazo wewe unajua kabisa kuna social media, lazima nikutane na swali. Say, ni kitu ambacho kilitokea tu ghafla. Yani unaweza ukafikiria hichi, mwenzako akafikiria hichi. Sasa mkajikuta wote mmefanya kitu ambacho kimefanana.
Idea moja.
Yeah. Kwa hiyo nilikuwa sina namna ya kuweza kuambia hivyo, sio kwamba tuliweza kukaa chini mtu akaweza kutunga story nikaweza kuipeleka story yake nikapeleka. No, kila mtu aliweza kutunga mambo yake tofauti. Na hata ukiangalia Profesa Makuga ndani yake mna uchawi. Yani zipo tofauti kabisa.
Tofauti ya God.
Ndio lazima vitu fulani vya ukimbizi vifanane, lakini kwa asilimia kubwa ipo tofauti sana. Maana mle tumebase sana na Profesa Makuga.
Profesa Makuga.
Yeah, lakini hiyo changamoto nilipata sana, watu wananiuliza vipi, mbona Jackson ameweza kutoa Mkimbizi, wewe kwa nini tena umetoa Mkimbizi? Nikasema hebu angalia movie ya Jackson na ya kwangu ya wapi imetangulia.
Imetangulia.
Kwa kitu cha kuangalia kwanza imetangulia ni ipi, afu just imagine nikwambie kwamba Hakuna aliyeweza kuchukua story ya mwenzake. Kila mtu aliweza kutunga, yani idea zetu ni kama zilienda kwenye sayari moja.
Zilienda Yeah, okay.
Ya, tukajikuta tumefanya kitu ambacho kimefanana kwa majina.
Yeah, okay.
Yeah.
Na hivi Profesa Makuga ameshakuwa kwenye episode ya ngapi? Kwa maana niliishia kwa tatu. Je, kumeshapanda kingine ambacho kipo mtandao?
Jana ndio imeweza kupanda. Episode ya 4 ipo kwenye channel ya Mr. Apito. Ukisikia sikia Profesa Makuga, hujaelewa movie ya Profesa Makuga ikoje. Yaani nenda andika tu Mr. Apito.
Yeah.
Utanipata mimi. Mr. Apito ndo channel yangu. Andika Profesa Makuga utaipata. Ukiandika tu Profesa Makuga utaipata. Ukiandika Mr. Apito utaipata.
Yapo. Tutoke kidogo huko, lakini pia tunizungumzie neno la mwisho kuhusiana na movie yako moja ambayo nimeona imetafsiriwa na DJ fulani hivi kutoka hapo Dar es Salaam. Nafikiri ni kitu ambacho ulifanya tofauti sana kucheza movie Kibembe alafu kutafsiriwa kwenye Kiswahili. Je, ule mtu mlikutana naye haje kwanza mpaka tafsirie movie yako?
Sema kwanza shout out ziende kwa Chwichwi.
Yeah.
Chwichwi kampuni.
Yeah, okay.
Gold Film.
Gold Film.
Ya shout out kwanza ziende kwake Gold Film kwa sababu hiyo ndo kampuni ambayo imeweza kuwakilisha hadi imeweza kutafsiriwa.
Okay.
Kwa sababu wana lengo nzuri pia kwa wasanii wa hapa, ili wana vision nzuri ya kuweza kuangalia mbali kwamba movie zetu kwa nini ziweze kuishia kwa hapa. Ni Kibembe, sio kila mtu ambaye ama sio kila Mtanzania ambaye anasikia Kibembe.
Anasikia Kibembe
Na Afrika inatawaliwa sana na Kiswahili. Afrika kwa asilimia nyingi sana ni Kiswahili. Kwa ni njia mojawapo ya kuweza kutangazisha lugha yetu kwa watu wengine, kwa makabila mengine.
Yeah, okay.
Ndio maana waliweza kufikiria hilo jambo, wakaamua zaidi kuingiza mkono na tuweze kufanya kitu ambacho ni cha Kibembe lakini kitafsiriwe kwa Kiswahili.
Watu wameona sana kile kitu.
Waliona sana, yani afu wamepongeza sana. Licha kwamba yani changamoto haziwezi zikakosa, lakini tunachanganya changanya humo kwenye changamoto.
Au sio? Mimi nasema asante sana kwa nilivyoingia tu mtandaoni kuona Kilozo movie yake imetafsiriwa na DJ nani yule?
Na ipo siku watatafsiria zingine na zingine tofauti, maana mpango ambao unaandaliwa ni mpango ambao upo mkubwa sana. Hususan niwashukuru kwa wote ambao mliweza kutoa comment kwa ile movie episode ya kwanza kwamba kuna changamoto fulani kidogo hivi kwa DJ, lakini tutaziboresha. Kuna kitu kikubwa sana, yani unapoweza kupatia correction unahitajika kubadilika. Tunabadilika.
Na kuhusiana na kile kitu ambacho walikuwa wanasema kwamba kuna baadhi ya maneno ambayo DJ alikuwa anaenda tofauti na maneno ambayo mnayozungumza nyie kama nyie Kibembe, afu huko akawa anatafsiria kidogo kidogo tofauti. Je, changamoto, je, mshaongea naye na akawajibu kuhusiana na changamoto alizokuwa anazipitia kutokana na lugha yetu?
Hiyo ni kweli, kwa sababu kwanza yule sio Mbembe.
Yeah, okay.
Na ametafsiria Kibembe na wengi sana wameweza kuiangalia kupitia vile alivyoweza kutafsiria.
Yeah, okay.
Mwanzo mgumu lakini mwisho ni bora.
Au sio?
Yeah.
Respect sana.
Full respect.
Je, kuna
Shut up, shut up, shut up kwako Chwichwi Gold Film.
Au sio mwanangu?
Yes.
Respect mzee. Na vipi kuhusiana na kitu kingine ambacho kinakuja tofauti na Profesa Makunga kipo?
Kipo. Wewe ngoja kwanza, mimi sitaki nikwambie kitu gani ambacho nimeweza kukipika.
Yeah, okay.
Kwa sababu pengine naweza nikapika ukaja kukuta mle ndani mna njegere au kulagi njegere wa.
Yeah.
Kwa hiyo wewe kubaliana na matokeo yote. Wakikukaribisha karibu, anakupatia maji, unanawa kwanza mikononi, baada ya kunawa wasikwambie ni chakula gani ama ni mboga gani ambayo ipo kwenye chungu, maana watakukimbiza.
Yeah, okay.
Afu ukishakuwa kwenye mkao wa kula sasa wanakufunulia nini zile sahani kuja kukuta hivi ni njegere, lazima ule watu upige tonge moja. Lazima upige tonge moja.
Sio wanangu.
Yeah.
Unyama sana bro. Okay, neno moja kwa mashabiki wako wote ambao wanapenda kufuatilia kazi zako.
Ya, mimi nawapenda sana. Nawapenda sana tena sana. Kama mimi nipo hapa na ukubwa wangu unazidi kuwa mkubwa zaidi ni kwa sababu yenu na amnisahau. Kwa hiyo na hata mimi pia niweze kufocus na niweze kujua kabisa mimi hichi kitu ambacho nachokifanya nafanya kwa ajili yenu hivyo hivyo. Usikose kusapoti, mimi nipo. Ukiangalia Mr. Apito kule kwenye movie utakuwa unakutana na namba zangu. Ukihitaji kutoa support yoyote kwa Elocho, Mr. Apito, mimi ndo, yani majina yote ni ya kwangu hapa. Nitaweza kupata msaada kama kawaida ili tuweze kufanya vitu vikubwa. Naombeni tu ili kesho, kesho kutwa mabadiliko yaje, tufanye featuring hata na wa Nigeria.
Au sio?
Watu washangae.
Tutafika huko.
Tushangaze dunia bro. Panapokuwa riski ya Mungu ama Mungu akiongea ndio. Mungu akisema yes.
Nobody can say no.
Okay.
Of course, yes.
Au sio? Neno moja kuhusiana na B Mamba TV.
B Mamba TV iliyofanya mpaka leo umeweza kuniona kwenye kipindi hichi kwa siku ya leo. Niweze kuwaomba tuendelee kuifuatilia B Mamba TV kwa sababu ni TV kubwa. Kama wasipokuwa wao msingeweza kupata kile ambacho nimeweza kukihubiri kwa muda huu. Kwa hiyo tuendelee kusapoti B Mamba TV. Hata kama sio mamba ile ya mtoni, lakini ni mamba Ya unyama.
Ya unyama. Au sio? Respect sana mzee.
Full respect.
Na good sana.
Whatever, let me greet all my fans. I greet all of you and I love wherever you are, wherever you are, all in Africa, all in America, all in Argentina, all wherever you are. So I say share love for Mr. Apito, share love for Elocho's moves. I say I love all of you. So we gotta meet for next time if you're gonna bless.
Okay.
Of course.
Right. Okay, naam, asante sana ndugu mtazamaji wa B Mamba TV. Nilikuwa naye hapa mnyama Kilozo kwa Bembe Elocho. Nimepiga naye mastori moja mbili tatu, na pia amezungumza kuhusiana na kazi yake hii hapo Profesa Makunga, tayari imepanda episodi ya 4. Ingia tu mtandaoni basi utaikuta iko mle ili kupata maunyama mengi zaidi. Bwana, pia amezungumza kwamba kuna kazi ambayo anaendelea kuipika, hajafunua, lakini akifunua nafikiri kwamba utaona maunyama yake ambayo anaendelea kuyafanya.
Yani lazima tuonje.
Au sio?
Lazima uonje.
Okay. Sina mengi ya ziada. Kauli mbiu yangu tu mjada wako, ukisinzia stand basi ujue BC itakuacha. Ili sikuacha, kumbuka kushare, kwa comment na kusubscribe ili kupata manyama yetu kila siku. Nyuma ya kamera si mwingine ni Jimmy. Jimmy. Bwana, sina mengi ya kubonga, acha nikwambie tu cha.